Kaskazini Mix on air, mambo vipi Lava?
Kama kawa.
Good.
Safi.
Hongera sana, ngoma kali, unaendelea kudumu sasa hivi.
Bwana, shukrani sana.
Tukianzia kwenye kazi zako Lava, tumeona ukitoa ngoma kali sana na ngoma zikawa zinafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania pia. Siri ya mafanikio yako?
Ni kufanya kazi kwa bidii na kujua nini wanahitaji mafans. Yes, bro.
Kufanya kazi kwa bidii na kujua nini unahitaji mafans ni kauli ya Lava Lava. Tukizungumzia Bite Gang kwanza, ni timu ambayo inahusishana na wewe, ni timu ambayo ni label, ina wasanii au ni maana watu wengi wanajiuliza sana mtaani, hii Bite Gang ni nini? Ndio itakuwa kama Konde Boy au ni vitu gani ambavyo
Hamna. Mimi Diamond alivyoanza kufungua Wasafi, alitengeneza watu wake ambao ni sisi. Mimi niko Wasafi. Lakini mtu wa Bite Gang anaweza asiwe Wasafi, lakini akawa ni mshabiki wa Wasafi. Sasa hao unawapa jina gani? Nitakuwa natembea nao kama vilamba. Niko na DJs, niko na producer, nikawapa tu jina ambalo lina relate kwenye mitikasi yangu Bite Gang. Kama nao pia feel proud kama sisi pia tuna hivyo.
tumeona pia Bite Gang sasa hivi watu wanaendelea kuikubali na inakuwa ni jina kubwa, watu wanatoa heshima. Una mpango gani kwenye hicho kitu cha Bite Gang?
Mimi mpango yangu hii timu ipo kwa sababu ya kunifanya mimi kusimamia vitu vyangu na kuwa inanigadi, lakini siwezi kutembea tu na watu ambao hawana kazi. Monster ni producer, I mean Juki ni DJ wangu, and then Kubwa Lainza anahakikisha mambo yangu ya mitandaoni yanaenda sawa, nasimamia sometimes na vitu kama hizo, kwa videographer wangu pia nitafungua Bite Booth, ni kwa sababu pia kujibrand tu mwenyewe. Yes. Na kusaidia wengine. Kwa mfano studio nikifungua lazima usaidie saidia watu ya watu ili mambo pia yakae sawa. Mtaani kuna watu wana shida, wanatamani tuwasaidie. Tunakosa jinsi ya kusaidia zaidi ya kuwa naambia siku moja nitakusaidia. Kwa hiyo tukifungua nafikiri itawasaidia pia.
Ngoma zako nyingi sana zimekuwa zinawaimbia sana wasichana na umesemekana kwamba Lava Lava ni msanii wa kwanza kutoka WCB anayeongozwa kwa kupendwa sana. Hiyo kauli labda ukiisikia au ukiwa unaipata mtaani unajisikia?
Da, najisikia vizuri. Unajua mwanamke akikukubali you're the best nini. Wanawake bwana ni watu ambao wana vitu vingi sana, wana choices nyingi sana za vitu ambavyo wanavipenda, lakini ikiwa one of the best wanawake wanakupenda ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitaongeza juhudi kufanya vile ambavyo wanavihitaji zaidi ili kesho na kesho kutwa nisiwaangushe. Yeah.
Nilifuatilia kwenye moja ya interview ya Young Killer kwenye Block 89, alikuwa anafanya interview na alikupigia simu, I mean alikupigia simu kwa kuna utani, wewe ndio ulipiga simu, kulikuwa na utani fulani kama mlikuwa mnataniana kuhusiana na dada zetu.
Mimi nilipiga simu.
Lakini nikirudi kwenye upande wa Irene, tumejaribu kufuatilia tukawa tunapata kuna baadhi ya ukweli wewe na Irene mko kwenye relation. Hebu tusanue kwenye hiki kwa sababu tumekuwa tuna maswali mengi sana sisi waandishi wa habari na mimi nimefuatilia kwenye udaku wangu.
Sasa umejuaje?
Nimejuaje? Kwa sababu pia mimi nawauliza watu ambao uko nao karibu na wengine wanaweza kutoa comment ni kweli, wengine wanasema mbona mara nyingi tuko naye tuna hang.
Mimi nafikiri Irene mkimfuata akizungumza atakuwa sawa sana.
Baba, mimi na imani baba kwenye ladies fresh ya, lakini na worldwide na imani, lakini baba
Worldwide. I'm not a lady. I'm not.
Lava tuzungumze, baba ndo anakuwaga msemaji mkuu kwenye familia hata akija mjumbe
Familia sasa hii sio familia.
relation.
Sasa hii relation vipi? Wewe cha kufanya nimekwambia hivi, mtafute Irene, muulize hili swali. Kuna nini na nini kinaendelea kati yako na Lava Lava? Yeye atakwambia wanawake wanakuwa ni watu fulani wa kuwaacha sana. Yes.
Kwa hiyo ili hutaki kulizungumzia kwa sababu nataka alizungumzie mwenyewe. Lakini wewe ulipiga pale simu na kusema kwamba kweli Young Killer anatoka na Jackie. Wewe ulikuwa na uhakika katika lile, ndio maana ulilizungumzia.
Bwana, sio simu yangu nilipiga kiutani. Watu walikuwa wajua sana namtania. Lakini mwenyewe si alisema pale kama ana labda kweli akawa anapiga piga simu. Basi yeye uthibitisho huko kwake zaidi.
Sawa sawa, tusanuke kwenye masuala ya mahusiano, turudi kwenye kazi sasa. Lava Lava, tumeona pia ngoma zako zimekuwa zikiingizwa kwenye top 10 nyingi sana Tanzania na nje ya Tanzania pia. Mafanikio yako labda ya muziki sasa hivi unayaona?
Mafanikio ni makubwa. Mimi I was nothing bro. Ni sikuwa hapa. Sikuwa mtu yoyote. Uko kadri siku zinavyozidi kwenda naona kabisa najiona mbali. Yes, Mungu anasaidia, kazi zinakwenda. Kama hivi napata interview, mimi siwafahamu lakini mnajua kabisa Lava hivi na hivi na hivi ataongeza kitu na mimi pia nawaombea hata nanyi pia muwe mmoja kati ya watu ambao vyombo vya habari vikubwa ambavyo vitafanya vizuri hapa Tanzania na duniani kote. Yeah.
Kuna nyimbo yako moja watu wanasema umezungumzia maisha ya uasilia wa Lava Lava kabisa, ile umezungumzia maisha mtu maskini, umezungumzia Bunju na watu wanasema Lava Lava kweli alikuwa yuko Bunju, alikuwa anaishi maisha kama yale. Kwa nini uliamua kusema nikae chini niandike nyimbo ya kusimulia maisha yangu?
Watu wa mtaani tumekuwa kimungu mungu sana, mitaa imetukuza sana.
Tumeishi kwenye mazingira ambayo watu wengi wanaona tunavyohangaika. Kwa hiyo bila kutoa shukrani kwa mahali ulipotoka, hauwezi kushukuru huko mbele. So lazima ushukuru pale ulipofika, uonyeshe kabisa kweli mimi. Alafu pia kuna watu pia maisha yetu hawafahamu. So kupitia wimbo inaweza kuwa ni njia rahisi ya kufahamu nini wewe ni mtu aina gani na ulitokea wapi na nini kinakufanya mpaka uwe hapo. So ndio hiko ambacho nilifikiria.
Nyimbo ya mwisho kabisa HARMONIZE kufanya kutoka WCB na msanii wa WCB alikuwa ni Lava Lava kama sikosei, na ngoma ilikuwa kubwa sana kama sikosei. Kutoka kwa HARMONIZE WCB, mimi na imani watu wengi wameongea mengi sana, lakini na imani kwa upande wako Lava Lava kuna kitu pia kimekufundisha kama msanii. Kitu gani kimekufunza kupitia HARMONIZE kutoka WCB?
Vitu vingi sana vimenifunza. Lakini sasa ku mention vitu ambavyo umejifunza kwa mtu, unaona vikibaki siri inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu ukiviweka dhahiri alafu vikaa vingine sio vizuri, vingine vibaya, inakuwa sio picha nzuri.
Mimi kwa upande wangu nilikuwa nakufuatilia sana before ya Rich Mavoko pia kuwepo WCB, ulikuwa ni mtu wa karibu sana na Richard. Asilimia kubwa naweza nikasema Lava Lava ulikuwa naye karibu sana Richard Mavoko, na HARMONIZE pia umekuwa ni mtu wa karibu na kumheshimu kwa sababu ni kama kaka zako. Mpaka sasa hivi tumeona HARMONIZE ameamua kufanya kitu ambacho kurudisha fadhila katika jamii, anagawa vyakula na vitu vinginevyo. Je, tutegemee kwako wewe labda River Bite Gang kwamba itatokea siku na wewe ukafanya kitendo kama kile, kwa sababu na imani wewe pia ni mtoto wa mtaani, umeishi katika mazingira kama yale ambayo watu wa mtaani wanayapitia. Unaweza siku na wewe ukafanya kitu kama
Ubaya tu sisi wasanii tukifanya mpaka watu waone ndio wanajua kama ulifanya, lakini kuna vingine tunafanya hatuvionyeshi. Kiislamu wanasema ukitoa sadaka ama ukitoa au ukimsaidia mtu, toa kulia mkono wa kushoto usione, unaweza kujua ni siri aina gani inatakiwa ifanyike. Lakini kwa sababu media zimetaka na mafans wanataka hivyo, inabidi vingine tuvifanye tuonyeshe, lakini tunasaidia vile ambavyo tunaweza, lakini tunapoendelea inabidi ukubali kama wewe ni msanii lazima watu pia waone. So vingine tutavionyesha.
Sawa sawa. Tufunge kwenye kazi ambayo sasa hivi inaenda vizuri sana. Rayvanny featuring Vanessa Mdee amefanya Zombie Stukizi na ni ngoma kubwa sana kwa upande wangu. Lava Lava, kwa msanii akitengeneza kazi nzuri kwa upande wako labda huwa unaijaji kitu gani hususan kwenye kazi ya Vanessa na Rayvanny ambao ni mtu ambaye kutoka WCB, kitu gani huwa unakijaji sana kwenye ngoma?
Mimi kwa sababu mwandishi wa nyimbo na nitaangalia sana naangalia lyrics, melodies na nini, lakini pia nitakuwa nawaza wao wametarget wapi, kwa sababu lazima uangalie wasanii wako wenzako wana target wapi na wewe ujue una focus wapi kwa wakati huo. Hivyo ndio vitu muhimu sana. Vingine videos ni vikolombozo ambavyo lazima vifanyike vizuri tu ili kufikisha ngoma mahali ambapo inahitajika, lakini sana sana lyrics, uandishi, yani kila kitu na melodies walizotumia na target zao.
Sawa sawa. Basi mimi naomba waage wa Tanzania ambao sasa hivi wanakufuatilia kupitia online TV ya Kaskazini Mix.
Bana, this is Mr. Love Bites all the way from WCB, Wasafi, Msafi, Peremende Ninja, Kung Fu Master. Unatazama Kaskazini Mix, Mr. Love. Peace.
Asante sana.